بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: وهي على القريب صدقة وصلة. وهي على القريب صدقة وصلة، ولا سيما مع العداوة، لقوله صلى الله عليه وسلم: تصل من قطعك. Sadaqa kwa qarib, kwa ndugu yako ni sadaqa na ni kuunga kizazi. Wala siyama ma'al adawa, hasa hasa pamoja na uadui ulio baina yako na baina ya ndugu yako. Wa hiya 'ala alqaribi sadaqatun wasila, sadaqa kumpa ndugu ni sadaqa na ni kuunga kizazi. Wala siyama ma'al adawa, hasa hasa pamoja na uadui. Ikiwa baina yenu kuna uadui au mnachukiana, kumpa sadaka huyo ndugu ni bora zaidi kuliko kuwapa watu wa kando. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, tasilu man qata'ak, umuunge yule aliyekukata. Ndugu yako kama amekukata wewe unatakiwa umuunge. Thumma aljar, kisha jirani. Baada ya ndugu yako kisha jirani ni bora zaidi kumpa sadaqa. Liqaulihi ta'ala, waljari dhil qurba waljari aljunub, na jirani mwenye ukaribu na jirani wa mbali. Wamanishtaddat hajatuhu, na yule ambaye haja zake zimezidi pia ni bora kumpa sadaqa. Liqaulihi ta'ala, au miskinan dha matraba, au maskini mwenye haja zaidi. قال الشيخ العبادي: يدل لذلك حديث زينب امرأة عبد الله بن مسعود أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم هي وامرأة من الأنصار عن الصدقة على أزواجهما وأيتام في حجرهما. Dalili ya hayo ni hadithi ya Zainab mkewe Abdullah ibn Mas'ud, ni kwamba alimuomba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yeye na mke mmoja katika wake zake Ansar, walimuomba kuhusu sadaqa ala azwajihima, kuhusu waume zao, wa aitamin fi hijrihima, na mayatima walio katika mapaja yao, wani wanaowalea. Walimuomba Mtume sadaqa kuhusu waume zao na mayatima wanaowalea. Faqala sallallahu alayhi wasallam, lahuma ajrani, ajrul qaraba wa ajru sadaqa. Hao wana malipo mara mbili, malipo ya ukaribu na malipo ya sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. وقال صلى الله عليه وسلم: إن صدقة على المسكين صدقة، وعلى ذي الرحم اثنتان صدقة وصلة. صدقة kumpa maskini ni sadaqa, wa ala dhirrahim, na kumpa mwenye kizazi ndugu yako, ithnatani ni mara mbili, sadaqatun wasila ni sadaqa na ni kuunga kizazi cha huyo ndugu yako. Rawahu an-Nasa'i wa ghayruhu an Salman ibn Amir radiyallahu anhu, wa fi sanadihi maqal yashhadu lahu al-hadith alladhi fi as-sahihayn qablahu. Huishuhudia hadithi hii ambayo ina maqal, hadithi iliyo katika sahihaini ile ya mwanzo tuliyoisoma. ويدل لفضل الصدقة مع العداوة حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Dalili ya fadla za sila, yani kuunga kizazi pamoja na uadui. Wayadullu lifadli silati ma'a al-adawa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlimu anhum wa yajhaluna alayya. Mtu mmoja alimwambia Mtume SAW sallam, ya Rasulallah, mimi nina ndugu, asiluhum wa yaqta'uni, mimi ninawaunga na wao wananikata. Wa uhsinu ilayhim, mimi nawafanyia wema, wa yusiuna ilayya, na wao wananifanyia ubaya. Wa ahlimu anhum, na wahurumia na wafanyia upole, wayajhaluna alayya, na wao wanajitia hawanijui. Faqala, Mtume akamwambia, la in kunta kama qulta, ukiwa ni kama unavyosema, yani ukiwa wafanyia kama unavyosema, fakaannama tusifuhumul malla, kama unaiwatia majivu ya uso. Fakaannama tusifuhumul malla, ni kama unaotia majivu ya uso. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta kadhalik, wala hawataacha kuwa pamoja na wewe kutoka kwa Allah wasaidizi, ma dumta kadhalik, muda wa kwamba upo hivyo. Yani kama unawafanyia wema wao wanakufanyia ubaya, wewe unawafanyia upole wao wanajifanya hawajui. Ukiwa wafanyia hivyo wawaunga na wao wanakukata, ni kama uliowatia majivu ya uso, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea msaidizi dhidi yao, ma dumta kadhalik, muda wa kwamba upo hivyo. Rawahu Muslim. Hii inaonesha fadhila za mwenye kuwaunga ndugu zake hata kama wanamkata, hata kama wanamkata ye anawaunga. Sasa hii fakaannama tusifuhumul malla, kama unawamagia majivu ya uso. Hii ni kinaya, ni kinaya cha ubaya wao, na wewe huku unawafanyia wema, pamoja na kwamba wewe wafanyia wema lakini wao wakufanyia ubaya. Kwa hiyo endelea hivyo, ina maana wala yazalu ma'aka minallahi dhahirun alaihim, na wataendelea kuwa pamoja na wewe kutoka kwa Allah dhahirun, msaidizi, alaihim, dhidi yao, ma dumta alaihim, muda wa kwamba upo hivyo. Hadithi inahimiza kuunga kizazi, hata kama wale ndugu zako wanakufanyia ubaya, wewe unatakiwa uwafanyie wema. Wanakukata wewe uwaunge, wanakufanyia uovu wewe uwafanyie ihsan. Hivi ndio Uislamu unavyosema. Waqala sallam, laysa alwasilu man yukafi, si mwenye kuunga kizazi yule anayelipiza. Anayelipiza yani mpaka yeye aungwe na yeye ndio awaunge wenzake. Huyo sio wasil, si mwenye kuunga kizazi. Mwenye kuunga kizazi ni yule ambaye akikatwa kizazi yeye anawaunga wenzake, hawamshughulikii yeye anawashughulikia, wenzake wanamfanyia ubaya yeye anawafanyia uzuri. Huyu ndio alwasil, mwenye kuunga kizazi. Wa min aula an-nasi bisadaqa aljaru almuhtaj alladhi bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahamiyata haqqihi. Katika watu aula kuwapa sadaka ni jirani muhitaji. Wa min aula an-nasi bisadaqa aljaru almuhtaj, katika watu ambao ni aula kuwapa sadaka ni jirani muhitaji. Alladhi bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahamiyata haqqihi, jirani muhitaji ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha umuhimu wa haki yake, haki ya huyu jirani muhitaji, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Jibrili anaendelea kunihusia jirani mpaka nikadhania kwamba atamrithisha mali yangu nikifariki. Ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, Jibrili anaendelea kunihusia jirani mpaka nikadhania kwamba atamrithisha mali yangu nikifariki. وعن عائشة رضي الله عنها ومثله عن ابن عمر رضي الله عنهما رواه البخاري ومسلم. Kwa hiyo ndugu Ni aula kumpa sadaka ndugu yako, jamaa yako aliye karibu, kisha jirani yako muhitaji, kisha jirani yako muhitaji, kisha ndiyo mtu wa mbali katika Waislamu. Qawluhu wala yatasaddaqu bima yadhurruhu au yadhurru gharimahu au man talzamuhu mu'natuhu, asitoe sadaka kwa kitu kitakachomdhuru au kitakachomdhuru yule anayemdai. Wala yatasaddaqu bima yadhurruhu au gharima, asitoe sadaka kwa kitu ambacho kitamdhuru yeye mwenyewe au kitamdhuru yule anayemdai, au man talzamuhu muunatuhu, yule au yule ambaye inamlazimu gharama zake, chakula chake. Asitoe kitu ambacho akitoa sadaka wale anaowalisha anawapa chakula watapata madhara. Waman arada sadaqata bimalihi kullihi walahu ailatun yakfihim bikasbihi wa alima min nafsihi husna tawakkuli ustuhibba, na anayetaka kutoa sadaka kwa mali yake yote, walahu aila, na ana familia, yakfihim bikasbihi, ambapo inawatosha hao familia yake, bikasbihi, kwa lile pato lake, wa alima min nafsihi husna tawakkul, na akajua katika nafsi yake uzuri wa kumtegemea Allah. Usuhibba, ni sunna kufanya hivyo, kutoa sadaka hiyo mali yake yote. Liqissati Siddiq, kwa kisa cha Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Wa illa, vinginevyo, lam yajuz, haitajuzu kutoa sadaka kwa mali yake yote. Wa yuhjaru alaihi, na atazuiliwa mali hiyo. Nadhani Sheikh Al-Abadi ataelezea hapa fakra hii. Wa yukrahu liman la sabra lahu ala dhiqi an yunqisa nafsahu anil kifayati tamma, ni makruhu kwa asiye na subra, asiye na subra ya dhiki alionayo, ni makruhu kuipunguzia nafsi yake ile tosha yake iliyo kamili. Wa yukrahu liman la sabra lahu ala dhiq, ni makruhu kwa asiye na subra ya dhiki, ya matatizo, ya shida aliyenazo. Kama mtu hana subra, kuipunguzia nafsi yake anil kifayati tamma, ile tosha yake kamilifu, asiipunguzie nafsi yake kama hana subra. Yaqulu Sheikh Al-Abbad, yatasaddaqu ar-rajulu bima la yalhaqu dararan binafsihi au man ya'uluhu, kutoa sadaka mtu kwa kitu ambacho hakimfikishii madhara, yani haimfikishii madhara kwa nafsi yake au wale anaowapa chakula, au yufawitu haqqa man lahu alayhi dainun, au kukosesha haki ya yule ambaye ana deni juu yake. Asitoe sadaka mtu kwa kitu ambacho kitamtia madhara nafsi yake au wale anaowapa chakula, au kitakosesha haki ya yule ambaye ana deni juu yake. Hiyo watu wa sadaka, na huku nyumbani kwako sio kuzuri, chakula hakijatosha, kile chakula wewe kile kile wakitoa sadaka, asifanye hivyo. Au wale anaowapa chakula bado hakijakamilika, wewe kile kile unakitoa sadaka, ambapo watoto ni wengi, kilo moja haiwatoshi, kilo moja hiyo hiyo waigawanya nusu nusu, watoa sadaka, wale watoto wanabaki na nusu ambapo haiwatoshi. Hii ndio inawafikia madhara hao man yauluhu. Au yufawitu haqqa man lahu alayhi dainun, au hukosesha haki ya yule ambaye anamdai. Mtu anakudai pesa kadhaa, wewe zile pesa zile zile wazitoa sadaka. Unaona eh? Pesa zile zile mwenyewe anakudai 1000, 1000 ile ile unaigawanya unampa nusu. Ni madhara kwa yule anayekudai. Hivi vyote hivi hatakiwi Muislamu afanye. Lianna nafsahu wa man yauluhu aula, sababu nafsi yake na wale anaowapa chakula ni aula kuliko kutoa sadaka hiyo mali.
Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tasaddaqu, toeni sadaka. Faqala rajulun ya Rasulullah indi dinarun, mtu mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina dinari moja. Qala tasaddaq bihi ala nafsik, itolee sadaka kwa nafsi yako, ipe nafsi yako hiyo dinari moja, nenda kanunue chakula cha nafsi yako. Qala indi akhar, akasema mimi nina nyingine, dinar nyingine. Qala tasaddaq bihi ala zawjatik, mpe sadaka mke wako hiyo. Qala indi akhar, nina dinari nyingine. Qala tasaddaq bihi ala waladik, mpe sadaka mtoto wako au watoto wako. Qala indi akhar, akasema nina nyingine dinar. Qala tasaddaq bihi ala khadimik, mpe sadaka muhudumu wako nyumbani. Qala indi akhar, akasema nina dinari nyingine. Qala anta absar, wewe ni mjuzi zaidi sasa kama una ziada ya hapo, baada ya matumizi yako mwenyewe, nafsi yako, mke wako, watoto wako, yule mtumishi wako. Sasa kama una ziada, wewe ni mjuzi zaidi, umpe nani? Kwa maana yote hii ni baada ya nafsi yake, ya mke wake, watoto wake, muhudumu wake. Haya ndio yanaotangulizwa kwanza. Huwezi ukatoa sadaka na mke wako ana shida, huwezi ukatoa sadaka na watoto wako wana shida. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa lafdhu lahu bi isnadin hasan. Wa qada'u ad-daini wajibun, kulipa deni ni lazima. Wasadaqatu mustahabba, na sadaqa ni sunna. Fayuqaddamu alwajibu ala almustahabbi, linatangulizwa jambo la lazima kuliko jambo la sunna. Ndio ile aliposema au yufawitu haqqa man lahu alayhi dainun, asitoe sadaka na huku yule anayemdai anapata madhara. Kwa hiyo sadaka ni sunna, deni, kulipa deni ni lazima, atangulize kulipa deni kuliko kutoa sadaka. Waman lahu ailatun yakfihim bikasbihi wa lahu malun, na ambaye ana familia ambapo inawatosha hao kwa pato lake na ana mali nyingine, falahu tasadduqu bihi, yeye yajuzu kutoa sadaka kwa mali hiyo ya ziada. Idha alima min nafsihi husna tawakkuli, akijua katika nafsi yake uzuri wa kumtegemea Allah. Aila, familia inawatosha kwa pato lake na ana mali nyingine, yajuzu kutoa sadaka kwa mali hiyo ya ziada akijua kwa nafsi yake husna tawakkul, uzuri wa kumtegemea Allah. Wa illa, vinginevyo, lam yajuz, vinginevyo haitajuzu kutoa sadaka. Wa hujira alaihi fi malihi, na atazuiliwa katika mali yake. Ikiwa yeye mwenyewe hana tawakkul halafu anatoa sadaka, haijuzu kufanya hivyo na mali yake itazuiliwa. Kama ni mbadhirifu hivyo, yeye mwenyewe ni muhitaji na anatoa sadaka ile mali ambayo ni muhitaji nayo, huyu mali yake itazuiliwa. Sheria inazuia matumizi yake. Nasema wamuni'a minat tasarrufu fihi, wamuni'a minat tasarrufi fihi, atazuiliwa matumizi katika mali hiyo, sababu anakuwa ni kama mtu mjinga huyu, hajui matumizi ya mali, kumbe yeye mwenyewe ana shida na hana tawakkul, halafu mali hiyo hiyo anaitoa sadaka. Sheria inazuia matumizi yake. Wa qissatu as-Siddiq radhiyallahu anhu rawaha Abu Daud biisnadin hasan an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kisa cha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu cha kutoa mali yake yote, kisa hiki amekipokea al-Imam Abu Daud biisnadin hasan an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman an natasaddaqa, alituamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam siku moja tutoe sadaka. Fawafaqa dhalika malan indi, likawafiki hilo mali nilionayo. Nilikuwa nina mali siku hiyo ikawafiki ile mali nilionayo niitoe. Faqultu liyawma asbaqu Aba Bakrin in sabaqtuhu yawman, nikasema leo nitamtangulia Abu Bakar, yani nitamshinda Abu Bakar In sabaqtuhu yawman, nikimshinda siku moja. Fajitu binisfi mali, nikaleta nusu ya mali yangu. Haya maneno ya nani? Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Nikaleta nusu ya mali yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma abqaita li ahlika, umewabakishia nini jamaa zako, familia yako imeibakishia nini? Qultu mithlahu, nikasema mfano wa mali hii, yani nusu yake, nimetoa nusu, familia yangu nimebakishia nusu nyingine. Qala wa ata Abu Bakar radhiyallahu anhu bikulli ma indahu, akaleta Abu Bakar radhiyallahu anhu mali yote alionayo. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma abqaita li ahlika, Mtume sallam akamwambia Abu Bakar, umewabakishia nini ahli zako, familia yako? Qala abqaitu lahumullaha wa rasulah, nimewabakishia Allah na mtume wake. Hii ndiyo tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Nimewabakishia Allah na mtume wake. Qultu la usabiquka ila shay'in abada. Umar bin Khattab anasema, anamwambia Abu Bakar, la usabiquka ila shay'in abada, siwezi kukutangulia, siwezi kushindana na wewe kwa jambo lolote milele. Yani kwa hali hiyo ulionayo, tawakkul kubwa hiyo ulionayo, umetoa mali yote ukasema familia yako umewabakishia Allah na mtume wake, siwezi nikakushinda tena kwa jambo lolote. Ndio ile aliyosema Sheikh rahimahullah, wa man arada sadaqata bimalihi kullihi wa lahu aila yakfihim bikasbihi wa alima min nafsihi husna tawakkul ustuhibba liqissati as-Siddiq, ambaye anaweza kutoa mali yote na anatawakkul, anamtegemea Allah, ni vizuri afanye hivyo. Kwa kisa hiki cha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipotoa sadaka mali yake yote na akamwambia Umar au Mtume sallam, abqaitu lahumullaha wa rasulah, ahli zangu nimewabakishia Allah na mtume wake. Qala wa man la sabra lahu ala dhiqi al-aish al-maisha, ambaye hana subra ya dhiki ya maisha. Wa man la sabra lahu ala dhiqi al-maisha, na ambaye hana subra ya dhiki ya maisha, idha arada sadaqa, akitaka kutoa sadaqa, fa innahu la yunqisu nafsahu anil kifayati tamma, asiipunguzie nafsi yake tosha ile kamili inayomtosheleza, ile tosheleza kamili asiipunguzie nafsi yake. Ambaye hana subra, ambaye hana subra ya dhiki ya maisha, asitoe mali yake yote, nafsi yake pia akaikosesha, asifanye hivyo, si ndio? Ndio wakati wetu huu hatuna subra, si ndio? Hatuna subra. Kwa tusitoe sadaka mali zetu zote, tutoe hiyo sadaka shilingi 10, shilingi 20, si ndio Faridi? Waman la sabra lahu ala dhiqi almaisha, ambaye hana subra ya dhiki ya maisha, idha arada sadaqa, akitaka kutoa sadaka, fa innahu la yunqisu nafsahu anil kifayati tamma, asiipunguzie nafsi yake ile tosha yake kamili. Qawluhu wa yahrumu almannu fi sadaqa wa hiya kabiratun yubtilu thawabaha. Wa yahrumu almannu fi sadaqa, ni haramu sembulizi za katika sadaqa. Wa huwa kabiratun, na hiyo ni katika madhambi makubwa. Yubtilu thawabaha, hubatilisha thawabu za sadaqa. Qala Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msibatilishe thawabu za sadaka zenu kwa sembulizi na maudhi. Almanni sembulizi, maarufu sembulizi, yani kumwambia wewe unayempa sadaka kwamba juzi nimekupa siku fulani nilikununulia kanzu, leo waja tena nakununulia kofia, utakuja tena hapa utataka nikununulie unga. Hiyo ndio manni hiyo. Hiyo inabatilisha thawabu za hiyo sadaka. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha Waqala sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hata wasemesha siku ya Kiyama, wala yanzuru ilayhim, wala hatawaangalia, wala yuzakihim, wala hatawatakasa, wala hum adhabun alim, na wana adhabu kali watu hao. Faqara'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat, akaisoma hadithi hiyo mtume wa Allah mara tatu. Qala Abu Dharr, khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Khabu wa khasiru, wameangamia na wamekhasirika, ni kina nani hao ya Rasulullah? Qal almusbilu izarahu, mwenye kuburuza nguo yake, mwenye kuburuza nguo yake ya chini, Aidha iwe ni suruali au ni kanzu au ni kikoi, akaiburuza ikafika chini tindi mbili za miguu. Almusbilu izarahu. Walmannan, na huyo mwenye simbulizi, huyo mwenye kumsimbulia yule anayempa sadaka. Walmunfiqu sil'atahu bilhalifi alkadhib, na mwenye kutoa bidhaa zake kwa kiapo cha urongo. Walmunfiqu sil'atahu bilhalifi alkadhib, na mwenye kutoa ile bidhaa zake kwa kiapo cha urongo, yani bidhaa zake zinatoka zinanunuliwa haraka kwa kiapo cha urongo, ha? Yani anaapa lakini kwa wallahi, wallahi bidhaa hii ni nzuri, wallahi samaki hawa ni wako sawa, wallahi kitu kadha, unaona Pengine wameharibika au kile kitu sio kizuri, lakini wallahi wallahi ile inafanya zile bidhaa zake zinunuliwe kwa haraka. Wallahi nguo hii ni nzuri, kanzu hii ni nzuri, hii yatoka wapi? Si Saudia, kumbe imeshonwa hapa hapa Tanzania. Unaona? Sasa hiyo ndiyo walmunfiqu sil'atahu bilhalifi alkadhib, na mwenye kutoa bidhaa zake kwa kiapo cha urongo. Huu ni katika hao watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatawasemesha siku ya Kiyama, hatawaangalia, hatawasafisha, hata wazaki, yani thawabu zao kuwatakasa, na wana adhabu nyingine kali. Qauluhu wa man akhraja shay'an yatasaddaqu bihi thumma 'aradahu shay'un ustuhibba lahu an yumliyahu, na mwenye kutoa kitu yatasaddaqu bihi, hali ya kutoa sadaka kwa kitu hicho, thumma 'aradahu shay'un, kisha likampinga jambo jingine, ustuhibba lahu an yumliyahu, ni sunna apitishe hiyo sadaka yake aipitishe. Wa kana Amr ibn al-As idha akhraja ta'aman lisailin falam yajidhu azalahu wa yatasaddaqu biljayid wala yaqsidu al-khabitha fayatasaddaqu bihi. Alikuwa Amr ibn al-As akitoa chakula kwa mwenye kuomba, falam yajidhu, asipate, asimpate huyo mwenye kuomba, ha? Falam yajidhu, asimpate. Wa kana Amr ibn al-As idha akhraja ta'aman lisailin falam yajidhu azalahu, alikuwa Amr ibn al-As akitoa chakula kwa sail mwenye kuomba, falam yajidhu, asimpate, azalahu, yani huchangua ile sadaka yake. Waman akhraja shay'an yatasaddaqu bihi thumma 'aradahu shay'un ustuhibba lahu an yumliyahu, mwenye kutoa kitu hali ya kutaka kutoa sadaka kwa kitu hicho, kisha likampinga jambo jingine, ustuhibba lahu an yumliyahu, ni sunna alipitishe hili jambo jingine, hili jambo jingine alipitishe, awachane na ile sadaka. Aldhamiri yaudu ila aqrabi madhkur. Thumma aradahu shay'un ustuhibba lahu an yumliyahu. Wa kana Amr ibn al-As idha akhraja ta'aman lisailin falam yajidhu azalahu, huichangua hiyo sadaka yake. Unaona, Akitoa chakula kumpa sail, asimpate huyo sail mwenye kuomba, azalahu. Wayatasaddaqu biljayid, na anatoa sadaka kwa kile kitu kizuri. Wala yaksidu alkhabitha fayatasaddaqu bihi, hakusudii kitu kibaya alafu akakitoa sadaka.
Qala Sheikh Al-Abbad, al-aula liman akhraja shay'an yatasaddaqu bihi thumma lam yatamakkan min i'ta'ihi limustahiqihi an yumdhiya dhalika shay'a wa yusilahu ila man yastahiquhu. Sheikh akifasiri ile ibara ya mwanzo, aula kwa mwenye kutoa kitu hali ya kutaka kutoa sadaka kwa kitu hiki, thumma lam yatamakkan min itahi, kisha asipate nafasi ya kukitoa, limustahiqihi, kumpa yule mstahiki, an yumdhiya dhalika shay'a, apitishe kitu hicho, wayusilahu ila man yastahiquhu, akifikishe kwa yule anayestahiki. Waman akhraja shay'an yatasaddaqu bihi thumma aradahu shay'un ustuhibba lahu an yumdhiyahu. Sawa, aula kwa mwenye kutoa kitu, yatasaddaqu bihi, hali ya kutoa sadaka kwa kitu hicho, kisha asipate nafasi kumpa huyo mstahiki, an yumdhiya dhalika shay'a, apitishe kitu hicho, wayusilahu ila man yastahiquhu, amfikishie huyo anayestahiki. Si kwamba anaichangua ile sadaka hampi tena, ni kwamba anamsubiri, ndio hivyo eh? Aiwa, au yabhathu anhu hatta yasilahu. Tayib, idhan qawluhu wa man akhraja shay'an yatasaddaqu bihi thumma aradahu shay'un ustuhibba lahu an yumdhiyahu, mwenye kutoa kitu hali ya kutaka sadaka kwa kitu hicho, thumma aradahu shay'un, likamzukia jambo, ustuhibba lahu an yumdhiyahu, ni sunna apitishe kitu hicho, yani amfikishie huyo huyo ambaye alimuomba. Kama hakutokea basi akiweke kando amfikishie. Ndio wakana Amr ibn al-As idha akhraja ta'aman lisailin falam yajidhu azalahu. Azalahu haina maana kwamba anaichangua ile sadaka, bali anaiweka kando sadaka yake, halafu aje amfikishie yule yule mwenye kuomba. Hadha huwa maana. Wala yaqsidu wa yatasaddaqu biljayid, anatoa sadaka kitu kizuri. Wala yaqsidu alkhabitha, hakusudii kutoa sadaka kitu kibaya. Muislamu anatakiwa atoe sadaka kitu kizuri. Wala yaqsidu alkhabitha, asikusudie kitu kibaya. Fayatasaddaqu bihi, akakitoa sadaka. Idhan alaula liman akhraja shay'an yatasaddaqu bihi, aula kwa mwenye kutoa kitu hali ya kukitoa sadaka, thumma lam yatamakkan min i'ta'ihi limustahiqihi, kisha asipate nafasi ya kumpa huyo mstahiki, ayumdhiya dhalika shay'a, akipitishe kitu hicho, wayusilahu ila man yastahiquhu, akifikishe kwa yule yule anayestahiki. Wayatasaddaqu biljayid, atoe sadaka kitu kizuri, liqaulihi ta'ala lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtapata thawabu wema mpaka mtoe kile mnachokipenda. Wa qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, enyi mlioamini toeni katika vitu vizuri tulivyokupeni, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi, yale mazao mazuri yatoeni. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun, wala msikusudie kile kibaya mnachokitoa. Walastum biakhidhihi, na hamkuwa nyinyi ni wenye kukichukua. Kama mkipewa nyinyi kibaya pia hamuwezi mkakichukua, illa an tughmidhu fihi, isipokuwa kukifungia macho, yani mnakichukua huku hamkiangalii kwa vile ni kibaya. Kwa hiyo sadaka inatakiwa itolewe kitu kizuri, kisitolewe kitu kibaya. Tumalizie hapa. Ha? Wa qawluhu wa afdaluha juhdul muqilli, bora ya sadaka ni juhudi za mwenye kitu kichache, jitihada ya mwenye kitu kichache. Yani mtu mali yake ni chache, lakini kwa juhudi zake za kupata thawabu anatoa hivyo hivyo.
Wa afdaluha, bora ya sadaqa, juhudul muqilli, ni juhudi za mwenye kitu kichache, mwenye mali chache. Wala yuaridhuha khabar, wala yuaridhuhu khabar, halipingi hilo hadithi khairu sadaqati ma kana an dhahri ghina, bora ya sadaqa ni iliyokuwa an dhahri ghina. Almuradu juhudul muqilli ba'da hajati iyalihi, juhudi za mwenye kichache, mwenye mali chache, baada ya mahitaji ya watoto wake. Baada ya mahitaji ya watoto wake na kitu kimezidi anakitoa. Hii ndiyo juhudul muqilli. Kwa hii haipingi hadithi hii khabar khairu sadaqa ma kana an dhahri ghina, bora ya sadaqa ni iliyokuwa katika utajiri. Hii haipingi afdaluha juhudul muqilli. Rawahu Abu Daud fi sunanihi bi isnadin sahihin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala ya Rasul Allah ayu sadaqati afdalu, alimuuliza Mtume sadaka gani bora zaidi? Qala juhudul muqilli, ni juhudi ya yule mwenye mali chache. Akatoa yule mwenye mali chache, sadaka yake ni bora zaidi. Wabda biman taul, muanze yule unayemlisha, yule unayempa chakula, muanze yeye, mke wako, watoto wako. وفي صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى وابدأ بمن تعول، bora ya sadaqa ni iliyokuwa katika utajiri. Wabda biman taul, na muanze huyo unayempa chakula. Warawa al-Bukhari wa Muslim an Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعول، mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni unaotoa, mkono wa chini ni unaopokea. Mkono wa juu anayetoa ni bora kuliko anayepokea. Wabda biman taul, muanze yule ambaye unampa chakula. Wa khairu sadaqati an dhahri ghina, bora ya sadaqa ni iliyo katika utajiri. Waman yasta'fif yu'iffahu Allah, na anayejilinda na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala humlinda. Waman yastaghni yughnihi Allah, na anayefanya utajiri Allah anayejitosheleza, yughnihi Allah, Allah humtosheleza. Anayejitosheleza akawa haombi ombi, yughnihi Allah, Allah humtosheleza. وقد جمع الشيخ بين هذه الأحاديث بأن المراد بجهد المقل أي بعد حاجة عياله. Amejumuisha Sheikh Al-Abbad au Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah baina ya hadithi hizi kwamba muradi wa juhudul muqilli, yani baada ya mahitaji ya watoto wake alafu akatoa, sio juhudul muqilli watoto wake wana njaa atoe. Juhudul muqilli ana mali kidogo, lakini kwa jihada yake ya kutaka thawabu akatoa hivyo hivyo baada ya haja ya watoto wake. Fayakunu bimaana khairu sadaqa ma kana an dhahri ghina, hiyo pia itakuwa na maana ya bora sadaka ni iliyokuwa katika utajiri na uwezo. Kwa juhudul muqilli ni mchache wa mali, lakini baada ya mahitaji ya watoto wake akatoa sadaka. Kwa hiyo itakuwa katika maana ya hadithi hii khairu.